Hivi kwa hali kama hiyo, naanzaje kumjali Dea wakati baba yake ndio chanzo cha yote haya? Narudia tena, sitomsaidia chochote, na hata ndugu yangu atakayemsaidia hatutoelewana, kwa maana rafiki wa adui yangu ni adui yangu.
Ya, bwana ndugu.
Vipi kaka?
Sasa vipi?
Safi bana, kwema.
Ah, kwema ndugu yangu. Ah, naona leo umebadilisha mazingira kutoka kule mpaka huku.
Ndio hivyo tunatapata hapa bana.
Hali yako nasemaje?
Mshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mbavu vipi? Zishachia?
Bado kidogo. Kidogo maumivu ndio kidogo naona napungua, lakini mbavu hizi tu bado haijakaa sawa.
Ah, usijali bwana, utapona tu ndugu yangu, sawa?
Haina shida.
Sasa sikia. Nimekuletea dawa hizi.
Sawa.
Sawa? Hizi dawa nataka uzitumie kwa ajili ya maumivu ya hizo mbavu na uchovu wa mwili.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa?
Haina shida.
Chukua pale pharmacy sawa. Sasa mimi sasa hivi hutakuwa unaniona hapa. Hutakuwa unaniona mara kwa mara. Mimi kuna mahala nimepata kazi. Sawa. Kwa hiyo hautakuwa unaniona kama mara ya kwanza nakuja hapa. Sawa, umeelewa? Cha msingi kwamba hizi dawa zitumike. Ukitaka mafanikio yako hizi dawa zinywe. Sawa. Na kuhusu chakula atakuwa anakuletea nani shemeji yako?
Sawa, haina shida.
Umeelewa?
Sawa, lakini Dumbala, kwani baba hana taarifa ya mimi ujio wangu hapa?
Baba anafahamu ujio wako. Lakini kama nilivyokuambia mara ya kwanza baba amesafiri na mpaka leo hajarudi. Naamini mpaka akirudi nitakuja naye hapa.
Sawa. Ila akirudi msisitize, mwambie mwanae nimefika hapa naumwa.
Basi poa, ngoja nikuache kwanza. Shemeji yako atakuletea chai sasa hivi, sawa?
Sawa.
Basi baadaye.
Haya bana, karibu tena bana.
Ina maana mme wangu yale aliyokuambia baba umeyapuuzia mpaka unaenda kumnunulia dawa Dea.
Hapana mke wangu, si kama nimeyapuuzia. Lakini Dea hana makosa yoyote. Na hastahiki kukaa katika zile shida ambazo alikuwa nazo. Kama makosa aliyafanya baba mdogo, Dea hana makosa yoyote. Kwa hiyo mimi sioni jambo la kusema eti niafuatishe maneno ya mzee na kuachana na Dea.
Unadhani baba akisikia kwamba unaenda kumhudumia Dea atajisikiaje?
Kwa hilo mimi nimelifikiria, lakini kama chakula kitakuwa kinapikwa hapa nyumbani, wewe utakuwa ni mtu wa kupeleka, na si kwamba eti tutakuwa tunashinda kule mara kwa mara. Hapana, unapika chakula hapa nyumbani unapeleka kule. Na mimi naenda namuhudumia naondoka zangu. Sasa sioni kama kutakuwa na shida yote kwa mzee.
Haya. Baba ni wako na Dea pia ni ndugu yako. Ugomvi wa wanandugu mia unihusu.
Sawa, lakini baba yangu ni baba yako. Hata kama mzee kateleza hayo, tuachane nayo, tutajua tunafanyaje huko mbele. Sawa.
Vipi shemeji, unaendeleaje?
Jambo kidogo.
Dawa lakini si unakunywa vizuri?
Dawa na kunywa vipi? Dumbala yuko wapi?
Ah, Dumbala ameenda kazini.
Sawa. Namshukuru Mungu. Toka jana dawa nilivyoanza kutumia kidogo naona mabadiliko, na kama kutakuwa taendelea hivi kutakuwa na tofauti.
Ila kikubwa ni kuzingatia tu kunywa dawa. Mungu atakusaidia utapona.
Nashukuru.
Pole.
Asante. Yeah.
Dumbala akirudi mapema, mwambie asikose. Fika.
Sawa, ila mi ngoja niende, ukijisikia njaa chakula kipo hapo ndani.
Sawa.
Sawa shemeji, baadaye.
Aya.
Mungu atakusaidia.
Aya.
Kaka. Kwa hiyo yale yote aliyoongea baba wewe umeyapuuzia?
Hapana. Si kama nimeyapuuzia. Lakini ile siku mimi nilishindwa kuongea kutokana na ile story ambayo baba ametoa. Lakini kuna jambo lingine ambalo mimi linanishangaza. Sasa kama inaonekana baba yake Dea ndiye kafanya makosa, kwa nini sisi tuje kumchukia Dea? Au kwa nini ahukumiwe Dea? Kama kosa akafanya baba yake Dea, basi ahukumiwe baba yake Dea.
Kwa nini?
Kwa sababu hivi, kwa mfano dada yangu, wewe utende kosa nije kuhukumiwa mimi? Au labda vizazi vya kwako wewe ambavyo umevizaa wewe uje kufanya makosa, waje kuhukumiwa watoto wako? Swala ambalo alipo. Ila baba aliongea vile na tukamsikiliza kutokana amekuwa ni mzazi tu. Lakini kwa upande mwingine mimi sioni kama Dea ana makosa. Dea ni mtu wa kusaidiwa. Au wewe unaona kama Dea ana makosa?
Mimi namuogopa baba.
Ah. Ukisema kwamba unamuogopa baba yako, unatarajia nani aje kumsaidia Dea? Ikiwa kama unamuogopa baba yako, yatupasa mimi na wewe tukae tuungane tumsaidie Dea. Sio kwa hali yetu tunamwacha. Anateseka. Anaumia na yule yupo katika koo zetu. Tunaenda kuoa huku bwana mpaka nipendeze bwana. Ah, ndugu yangu bwana, mambo mengi.
Aha, jamani.
Ah, wadugu.
Vipi?
Ah, salama, vipi hali?
Safi, karibuni.
Ah, shemu.
Mbona
Ah, vipi shemeji?
Safi mzima, tunaendelea.
umetulia mwenyewe hapa?
Mmefika muda mwafaka, karibuni matunda.
Ya bwana haya. Mama kule ndo alikuwa kazi yake. Alika ndani mengi na huko tulipokuleta huko.
Vipi shemeji? Wewe utumii?
Mimi silagi hayo.
Auli, ampendelee sana.
Ah, huyu bwana ajifanyaga mtoto wa mjini kula atakage haya.
Ah, sili.
Jamani, lete habari.
Ya bwana ndugu yangu tupo, naona unaendelea vizuri.
Safi.
Namshukuru Mungu bwana, dawa zimenisaidia.
Ah.
Hapa nilipo mbavu kidogo zimekaa vizuri kidogo. Ila tu ni uchovu. Bado mwili hujakaa sawa. Unajua nimetoka kwenye homa, kwenye kuumwa tena. Kwa mwili bado hujakaa sawa.
Usijali utapona. Kama sasa hivi mpaka unaweza kukaa kwenye kiti hapa.
Lakini nina imani kama wiki mbili tatu hivi nitakuwa imara. Haina shida.
Baadaye kutoka hivi naweza kaja tukakuona.
Haina shida.
Sawa.
Haya shemeji bwana, baadaye.
Sawa. Ah, sasa hivi zote
Tunapitia.
Haina shida bwana.
sasa bwana baadaye bwana.
Poa. Haya. Haya.
Shwari fresh.
Niambie pesa ya kati.
Fresh kama kawaida. Mungu ajalie.
Au sio? Naona unapiga mambo yako.
Poa. Juu kidogo unajua?
Au sio? Basi poa.
Shwari.
Dumbala.
Oe.
Ndugu yangu, sasa hivi kiukweli kuwa mzigo nimechoka. Kwa sababu hapa nilipo nimeshakuwa niko vizuri. Naendelea kukupa mzigo tu ambao sio kwa na maana. Na mahitaji mengine ambayo naweza kuyafanya sio lazima nikwambie wewe ndugu yangu. Naongea hivi kwa sababu mimi hapa nilipo tayari sasa hivi nimeshapona. Sawa? Kama kuna kazi yoyote wewe niambie nifanye. Niko vizuri.
Umepona kabisa?
Niko vizuri kama unavyoniona. Na ndio maana nimefikia stage mpaka kukwambia usione kwamba labda nini na nini, hapana. Niko imara na nahitaji kufanya kitu chochote na uwezo wa kufanya kitu chochote. Na ndio maana nakwambia hivi. Kama itatokea kazi wewe nijulishe. Sasa hivi nina uwezo wa kufanya kazi.
Sasa wewe usijali, kama kuna kazi yoyote nikisikia au nitakufanyia mpango upate kazi uweze kufanya.
Na nitashukuru.
Ila hilo usijali.
Nitashukuru sana.
Usijali.
Tena sana.
Wewe mimi ni ndugu yako. Kwa nini?
Asante.
Usijali, nakutafutia.
Sawa, unajua tena sisi watoto wa kiume bwana, unajua bwana kukaa nyumbani na kwa sio vizuri.
Kwani mama, toka kipindi hicho baba mdogo anaishi wapi?
Mwanangu, hata mimi sielewi anakoishi. Na ni siku nyingi sijui anakoishi, kama anaishi wapi, kama analala wapi, sijui mimi sielewi. Sikujua anakoishi wala anakolala.
Za saizi.
Salama tu, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Hivi mzee Njumbi nimemkuta?
Njumbi hayupo.
Kaenda.
Bado hajarudi.
Unajua Dumbala sisi anatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa sababu gani? Nimemkuta mwenyewe kwa Dea kule. Kwa kuwa mikao anaongea. Tena anaongea vitu vya maana tu.
Hivi una uhakika na unachoongea?
Sasa mimi nikuogope nini? Mimi bwana sio mkaaji sana wala ni yeye mmoja kukwambia hivyo tu. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa. Ila nitalifanyia kazi. We, unasikia maneno haya?
Mama, kute kweli, maanake siku ile kaka Dumbala nilikuwa naye hapa na akasema kwamba yale maneno aliyokuwa akiongea baba yeye kampinga.
Dumbala hawezi kufanya hivyo. Swala hilo sio kweli. Yaani mimi nakukatalia kabisa, sio kweli. Dumbala hawezi kufanya swala hilo.
Kweli mama.
Nakukatalia.
Bwana vipi?
Sana vipi?
Safi. Kwanza vipi?
Sasa habari bwana.
Safi kama kawaida.
Mwana nzuri nzuri.
Nasema nini ujue? Dumbala anashikiana na Dea. Nimemkuta Dumbala kakaa na Dea kabisa. Wanaongea. Dea akapata nafuu. Sasa anataka kazi za mtaani na yeye azifanye kama anavyofanya vijana wengine. Na Dumbala kakubali swala hilo, yani kakubali kwa bwana, mimi nitakuwa pamoja na wewe Dea.
Kweli?
Ni kweli, maana jana tulikuwa kwenye hizo kazi zetu za kuchimba misingi, tumepiga wote kazi safi.
Na kwa staili hiyo mzee, Dumbala atakushinda. Sababu kama Dumbala shirikiana na Dea, wewe kwa kifupi kashakushinda. Ina maana Dumbala kaja kuwa juu, ashirikiana na Dea.
Atoka chini.
Hapo unazembea zembea tu kizembe zembe.
Ndio.
Ah, bwana, mimi naweza kujua hapo kidogo. Kuwa makini.
Atarudi atanitambua leo.
Haya.
Haya bana.
Atanitambua. Si atarudi atanitambua.
Sawa basi poa. Poa faza.
Ah, I say.
Hivi wewe mwanangu wewe, kwa nini hutaki kuelewa? Eh? Una matatizo gani? Hivi wewe unaona unataka ukosane na baba yako? Ninavyoona unataka ukosane na baba yako kwa akili yako ilivyo pepo mbovu mtoto wewe. Juzi tu tumetoka kusema. Eh? Mtoto wewe una matatizo gani? Sina kuuliza wewe. Uko kwa Dea huko unafuata nini? Nasikia unaenda huko, unafua, unampikia, unamkorogea uji, sijui unafanya nini? Unachofuata kule kitu gani? Sina kuuliza wewe mpumbavu. Eh? Hivi hutaki kutusikia humu ndani? Unataka kunikosanisha mimi na baba yako? Utaelewa lini? Sina kuuliza wewe.
Lakini mama, mimi nakosa gani kwani?
Unakosa gani huko kwa Dea unafuata nini nakuuliza mpumbavu wewe?
Dea naye ni mtu kama sisi. Kwa nini tunamfanyia hivyo?
Pamoja na hayo, usiniambie mimi habari zako za kishenzi. Dea ni nani kwangu mimi? Mimi Dea namjuaje? Hivi una matatizo wewe? Eh? Nakuuliza wewe. Sasa iwe mwanzo na mwisho kwenda kwa Dea.
Unajua mama mdogo, mimi sioni sababu ya kumchukia Dea. Kumbuka kwamba Dea hana makosa. Na Dea si mtu wa kuachwa vile. Sisi yule ni ndugu yetu. Sasa ukisema uanze kuyasikiliza maneno ya baba kwamba sisi tusiwe bega kwa bega na Dea, mimi sioni sababu ya kumwacha Dea. Kwa sababu mtaani kote ninakopita watu wanampenda Dea. Na Dea ni mtu mmoja ni mstaarabu sana. Sasa unapokuja kusema kwamba sisi tuanze kuyasikiliza maneno ya baba, inakuwa haileti maana, kwa sababu kama makosa aliyafanya mama mdogo, sasa Dea anakosa gani la kuhukumiwa? Na Dea ni mmoja kati ya watu wa koo zetu. Na mimi sitoweza kumwacha Dea. Nitakuwa naye bega kwa bega mpaka nahakikisha anafanikiwa kwa kile anachosumbuliwa. Sasa mimi siwezi mama mdogo kusema eti mimi nianze kufuatisha maneno ya baba. Kwa sababu hakuna sababu yoyote inanipelekea mimi kwamba nisimsaidie Dea. Dea mimi ni ndugu yangu. Kwa sababu baba yake mdogo alifariki, mimi ni babangu mdogo. Sasa sioni sababu ya kumchukia Dea. Au wewe mama mdogo unaona kuna sababu yoyote ya kumchukia Dea?
Sawa, uko sahihi ulichokiongea, lakini kumbuka hili swala ni zito sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari wewe umeshaonekana unampinga baba yako kwa kila ambacho anakiamua. Kwa hiyo hata kama ukiniambia hayo mambo mimi sawa, ndio nitakusikiliza, lakini sidhani kama kutakuwa na uwezekano wa kulitatua hili swala juu ya Dea.
Mama mdogo, tambua kwamba yule mimi ni baba yangu.
Sawa,
Na kama ni baba yangu, hata kama atanipa lazi, lakini sitokuja kupata lazi ya kumsaidia mtu mwenye shida. Hatabaki kuwa mzazi kama mzazi, lakini mimi Dea kama mwanamdogo sitoacha kushirikiana naye. Kwa sababu raia wa pembeni sisi wakituangalia kwamba tunamchukia yule mtu, nafikiri watatafsiri vipi? Hakika hao watu wa pembeni wanampenda Dea, sisi wanafamilia tuje kumchukia Dea. Hata kama baba ana kinyongo na Dea, lakini Dea si mtu ana makosa. Dea hana kosa lolote. Dea si mtu mwenye majigambo. Dea sio mtu mwenye kujisikia. Dea ni mtu wa kusaidia watu. Dea ni mstaarabu mwenye maneno ya busara. Kwa nini mama mdogo hiyo hivyo? Kwa nini?
hata mimi mwenyewe pia nililiona hilo, niko pamoja na wewe, umenielewa? Lakini sasa sijajua Dea tunamsaidia vipi kutokana na yule baba yako haingiliki.
Sikia mama mdogo.
Ndugu yangu, cha kukulipa si. Nashukuru sana kwa sababu bila wewe sijui ningebaki kuwa Dea ni nani. Na imani ningebaki kuwa Dea jina. Na singe. Sina cha kukulipa zaidi ya kusema kwamba ni asante, asante, asante.
Sawa, na imeumbwa kila mtu na mtu wake. Labda mimi ndo pekee nilikuwa mtu wako wa kukusaidia katika majanga yale. Kingine ningependa tu kujua labda wewe mpaka sasa hivi unaendeleaje basi.
Mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kipigo kupata matibabu
Ah bwana, usirudi jua usiku wa kisa.
nimetumia, nimepona kidogo na afya yangu kidogo inaendelea kurudi sasa hivi.
Haya bwana rafiki yangu, karibu mjini.
Asante.
Haya ndo mazingira yetu kama unavyoyaona.
Asante.
Karibu sana.
Na lingine kwa sababu wewe hapa ni mwenyeji.
Ndio.
Ukiachana na uwenyeji kwa sababu gani nasema hivi?
Ndio.
Kama kutapata, kama utasikia kwa sehemu kuna kazi, naomba nisitue ndugu yangu. Sawa. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu wa mtaani sasa hivi.
Sawa, lakini
Ni mtu wa mtaani hapa. Naomba unisaidie hata kazi kama ukisikia bana kuna kazi hapa nijulishe.
ni safi vijana.
Hivi samani, lakini
Bila samani.
hivi kwa nini mzee Njumbi anamchukia sana Dea?
Swali lako zuri. Mzee Njumbi anamchukia Dea kwa sababu unajua baba yake na Dea alifanya vitu vya ajabu sana katika familia yetu, na vile vitu ambavyo alivifanya yeye vilisababisha mpaka familia yetu sisi kuteteleka, yani kimaisha, mpaka tukaishi maisha ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kama alifanya makosa makubwa katika familia yetu sisi pale nyumbani, imelazimu mzee Njumbi amchukie Dea.
Lakini kosa kama akafanya baba yake, kwa nini mshahara dhambi mnamfanyia yule mtoto?
Ni sawa, ila wahenga walisema kila atendaye kosa basi huadhibiwa yeye mwenyewe. Lakini pamoja na hayo ilishindikana kuadhibiwa mwenyewe kwa sababu alikuwa kashatoweka. Kwa hiyo aliyebakia sasa akiwa ni mwanao, imelazimu yeye ndo abebe ile adhabu, na ndo maana anachukiwa pale nyumbani.
Lakini mi naomba jaribu kuongea na ule mzee kwanza, angalau ampe ule mtoto amani, maana amani hana kabisa. Mi naomba fanya hivyo.
Unafikiri mimi nikienda kuongea na shemeji atanielewa? Au nataka na mimi nifukuzwe pale nyumbani?
Huyo dada yangu mwenyewe hatonielewa juu ya hilo. Kwa hiyo wewe ukitaka kutetea masuala ya Dea au ukitaka kujua zaidi kirefu cha Dea, mfuate Mzee Njumbi mwenyewe. Mfuate Mzee Njumbi. Kama atakuelewa basi utakuwa umemsaidia kiasi cha kutosha sana.
Ah. Nilikuwa nalala tunadanganywa. Shatoa mimba sasa mnajuta sasa vipi vye vye vye. Ndio mkome.
Jamila.
Vipi? Eh?
Tumbo linaniuma.
Tumbo dogo. Basi nyanyuka tena.
Siwezi kutembea.
Uwezi? Basi tuondoke.
Jikaze mama.
Basi nyamaza mama. Basi. Basi. Shafika. Basi pumzika hapa.
Karibu.
Asante. Vipi Pasco?
Vipi? Fresh kama
Ah, safi vipi? Safi kwema? Oh, bi mkubwa hivyo?
kwema. Hayupo bwana.
Oh, sister hapa nimekuta na Mungu anashinda hata kutembea.
Vipi Jamila?
Kaka naumwa tumbo.
Zaidi nini?
Tumbo linaniuma kaka, tumbo linaniuma.
Oh, ngoja ni
Mcheke bi mkubwa basi. Pole.
Hello? Mama. Jamila anauguliwa huku. Tumbo. Faster, faster. Faster. Haya.
Pole. Peleke ndani bwana.
Ngoja ni mwingine ndani.
Oh, sasa Pasco.
Oya.
Mimi ngoja nikuache basi, nilikuwa na haraka nimemkuta sister tu hapo anashinda hata kutembea, nikaona ngoja kwanza nimsaidie, afu mimi niende na safari.
Poa, nashukuru.
Au sio?
Poa poa.
Poa poa poa.
Poa poa.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kuja.
Hapana, sikai mimi. Natosha. Za asubuhi.
Salamu za huko.
Salama mzima.
Mzima.
Mmeo yupo?
Ah, katoka yeye.
Haya, sio shida, sio mbaya sana. Ninakupa maagizo. Mumeo akija umwambie tabia kutufuatilia fuatilia katika familia yetu hatutaki. Tena iwe marufuku mwisho na mwanzo. Maana amezoea kutetea vidole familia za watu. Sasa kama amezoea hiyo tabia, kwetu sisi pale iwe mwisho na mwanzo. Tofauti zilizotokea katika familia yetu, chanzo ni yeye, sababu ni yeye. Yeye ndo anamchochea chochea yule mzee kuhusu Dea. Mpaka tunafarakana kule ndani.
Ishia ujumbe wake.
Tena usisahau hata neno moja, yani umwambie yote, usisahau hata moja. Kama anaweza nifuate pale nyumbani mbele ya mzee Njumbi. Akija mwambie.
Sawa.
Mimi naondoka zangu.
Ah, karibu.
Haya.
Yaani mwanaume asisikia, yani sijui mwanaume gani. Kila siku mume wangu. Hivi unaona raha kabisa? Huku unasemwa mara wewe mchochezi, mara mbea, mara hivi. Mume wangu, kwa nini utulize akili zako, kafanya mambo yako, kaangalia familia yako?
Alafu mke wangu, unajua wewe kuna watu wanakukosesha raha. Wewe jifatishe mimi. Mimi ama hata moja ninalofanya baya hapa mtaani kwetu. Watu wote tunajua kama Dea na mzee Njumbi hawaelewani. Wewe swala hilo mgeni, kama Dea na Njumbi hawaelewani.
Hata kama hawaelewani, mimi halinihusu na wewe pia halikuhusu.
Njumbi ndio kichwa cha familia. Yaani Njumbi kama treni Yeye ndo kichwa. Yaani mabewa anapata treni. Kwa Njumbi haiwezekani Njumbi anaumia, mimi niwe napata raha. Napata raha gani sasa? Dea na Njumbi mkubwa nani? Mpaka Njumbi akose raha kwa sababu ya Dea. Dea ana nini cha kumsumbua Njumbi Dea hasa?
Sikiliza mme wangu. Wewe kwa nini usifuatilie familia yako? Unafuatilia familia ya Njumbi. Wewe familia ya Njumbi haikuhusu na wala una undugu nao.
Nisikilize. Hivi Njumbi kwa mfano akija hapa, alikutoka tumbo linauma. Kwa Njumbi asikusaidie? Kwa sababu hii familia imuhusu. Unaambiwaje sisi wote ni ndugu. Tena ndugu sisi wote tumetoka katika Adamu na Hawa, ndo baba zetu. Alafu unajua majirani wana kawaida kupata wivu. Yaani majirani asubuhi akiamka wengine wake zao midomo kama visigino kama amekesha kwenye ngoma. Sasa mdomo wako wewe poa na mwekundu sasa kama umechinja kuku. Kwenye soko kwa kizungu, kwa Kiswahili maana hapo wanakosa raha, wanapata wivu wakikuona hivyo. Yaani mdomo na kisigino vinafanana wake wa majirani.
Bwana nenda, ushaanza mambo yako na wewe.
No, sio kulivyopendeza. Unaanza kupendeza. Ah. Vipi?
Alafu sikia nikwambie. Habari zako za kunifuatilia mimi sipendi. Unajua mimi na wewe si ndugu. Undugu wetu mimi na wewe ni wasalamu tu, kukutana barabarani na kusalimiana na kupitana. Sasa nastaajabu kuona unakuja nyumbani kwangu mimi na kuanza kunifuatilia kufuatilia mambo ya familia yetu. Sitaki kabisa. Ukiona kama kazi nyingi zimekushinda, wewe tafuta saluni uchane hivyo vinywele vyako.
Unajua nini? Mimi nimekuzidi busara, nimekuzidi hekima na nidhamu vile vile. Alafu ukweli unabaki juu unauma. Yaani bayana inauma sana. Mimi nimeanza kujua tangu unafanya hivi, unaweka pattern makamasi yako. Wewe unaenda shule darasa la kwanza siku ya kwanza ndio mimi nakuona. Cha msingi mimi nikibishana na wewe, CV zangu zinashuka. Alafu watu wanajua kutoka mimi na umri wangu, mimi najishusha. Yaani mimi mtu mzima sasa nitama mtoto mdogo kama wewe. Mimi huwaga nakwambia ukweli tu. Na ukweli si huwaga unauma. Kwa cha msingi kama si kweli nimekugusa, basi achana swala zima ninakwambia. Umeshafahamu? Usiwe mpuzi mpuzi. Yaani swala zima unafuatilia upate faida nalo.
Sikia nikwambie. Ukirudia tena tabia yako, nitakachokufanyia mimi ndo nakwambia, jiangalie.
Bwana, una maajabu.
Kama umekosa kazi za kufanya, fanya mambo yako. Mwangalie na kinjunga chako kama mtoto mdogo vile. Miguu imekukaa kushoto, nenda zako huko.
Unajua bwana mzee, unajua kwa kima pesa na maendeleo yetu mimi na wewe. Umeshafahamu kwa sababu gani? Mimi vitu vyote ninavyokuambia vitu vya msingi.
Nini kweli?
Umeelewa? Unajua kwa sababu gani? Mimi ninavyokupa habari za kuhusu mwanao yule na Dea.
Na Dea.
Kwa watu wana mind, wanakasirika kwa sababu gani? Kama siku ile nimekuta kabisa level wenyewe wamekaa wajadiliana. Mimi kukuletea ujumbe wewe au wamekuja wana mind.
Watu wanachukia sasa kwa.
Kwa mimi sababu naongea ukweli, watu na mimi kama kizabizabina.
Na ukweli huwa unakuwaga ukweli unakuwaga watu unawaponzea sana ukweli, yani mara nyingi ukweli unauma na ni kweli sio uongo.
Kwa mara nyingi ukweli huwa unauma. Kwa sasa kwa sababu inawakwaza ndio wanaamua.
Ndio. Sasa wewe usijali, na ndio maisha ya binadamu yalivyo.
Sasa unajua lengo nini? Sasa unajua lengo lao nini? Lengo wavunje urafiki wetu.
Wavunja na wewe haufi.
Na hauwezi kuvunjika kamwe kwa sababu gani?
Ah, we mwiko.
Mimi kila kitu kinachotokea kuhusu Dumbala na Dea, mimi lazima nikufikishie.
Na usikose.
Yaani siwezi kuvumilia.
Usiponifikishia tu nimeumbuka mimi na mimi rafiki yako mzuri.
Yaani familia yako inazofika inatetereka, mimi nakuwa kama mjinga.
Alafu unyamaze tu. Hata Mungu atakulaani.
Haiwezekani.
Atakulaani Mungu, si vizuri.
Oh, unajua mwanangu, kuna jamaa mmoja hivi white fulani tolu kidogo hivi. Walimsingizia wizi juzi kati hivi.
Oh, Dea.
Eh, Dea.
Ndio namjua.
Wajua Dea ni mtu peace sana. Alimsaidia mdogo wangu Jamila kipindi akiwa anaumwa. Lakini kuna rafiki yetu mtu wa karibu anamjua Jamila kipindi tangia akiwa mdogo hadi kukua kwake. Anamtelekeza nchini, anaambia kwa ati ukome sijui nini, kumbe ndio watu wa sijui gani.
Nani?
Nani huyu? Mwaka. Jamaa yetu kila siku anamwona mdogo wangu Jamila hadi anakuwa.
Achana na Mwaka, yani Mwaka mtu mmoja yani ana asili kama kike, yani mbea mbea, yani aleweke yani Mwaka achana naye bwana, ana roho mbaya sana yule jamaa. Simkubali wala nini yani.
Sema unajua nini? Watu wengine kama hatujielewi. Ila huyu mshikaji Dea huyo. Huyo jamaa yuko peace kinoma huyo. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye daladala, konda ile anapita kuchukua nauli hivi. Napiga mkono hivi kuangalia wallet haipo, washikaji ashapitia. Konda ameshanikazia, amenikazia kinoma, umeona? Sasa nikasikia tu mshikaji amejitokeza, akanilipia nauli. Yaani mshikaji nilimkubali kinoma, afu nilikuwa ni yani ndio konda ashanikazia niache yani.
Aise.
Dada, mimi nimekuja kwako nina shida.
Ndiyo. Sawa.
Nia au lengo la kuja hapa kwako ni kutaka ushauri kutokana na maisha yetu jinsi tunavyoishi kwenye familia yetu.
Ndiyo.
Nadhani unajua kuhusu matatizo ya Dea.
Nayajua yote. Nayajua yote.
Unajua Dada, familia ilikuwa yani inatuchukulia tofauti kabisa sisi kuhusu Dea.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kama natuchukulia tofauti, imefika hatua yani kila sehemu unayopita unajisikia aibu. Unajua aibu?
Usijali, cha msingi mdogo wangu.
Yani kiasi kwamba mpaka unaona aibu. Kwa mimi lengo langu ni kuomba ushauri kwako. Je, tufanyeje juu ya hili?
Mi ushauri wangu mkubwa mdogo wangu, kuwa na subira na umuombe Mwenyezi Mungu sana na usichoke kuongea naye. Ongea naye hivyo hivyo taratibu, mchukulie hivyo hivyo taratibu, ipo siku moja atakuelewa. Kikubwa zaidi ni subira.
Lakini dada,
Bana bibi kama. Kwa mambo mengine. Biashara kati.
Sema nini? Mwanangu wewe mtoto wa kiume sana.
Ndio.
Sawa eh? Alafu Mungu ametuweka koromeo kama mtoto wa kiume.
Ndio.
Ila unachokifanya sio kitu kizuri.
Kama chepi yani.
Maneno ya Dea amekosa nini? Kumpelekea maneno si mzee Njumbi, si mzee nani. Mambo ya kike rafiki yangu. Hebu achana naye bwana.
Tobi. Ujue kwanza mimi nimekuzidi umri. Mimi sio mbea. Mimi napeleka ukweli kwa mambo anofanya Dea style. Alafu nisikilize basi, nisikilize basi.
Sasa una ukweli gani bwana wewe?
Kwani wewe inakuuma nini?
Hata kama
Wewe Dea nani yako? Mpaka wewe ukilike Dea wewe nani yako? Na Dea anafanyaje?
kwa unafanya ni mazuri, si ndio? Japokuwa sio hata nani, sio ndugu yangu wala sio la niliu, mimi yule rafiki yangu.
Kwa mfano wewe Dea akiwa Zofiko unapata faida gani? Au Dea akiwa Katusua unapata faida gani? Usiwe kama mpumbavu, Dea ana maisha yake, na kuna maisha yako. Alafu kitu kingine kimoja. Wewe pia unanifuatilia maisha yangu. Sasa mimi nafuatilia Dea. Wewe pia unafuatilia maisha yangu kwa sababu gani? Wewe kwani usipite tu hapo ondoke?
Mimi nimekufuata, nimekuchana ukweli na kuchana ukweli kwa sababu gani unachokifanya sio kitu kizuri. Na nishakwambia lolote ufanya na chochote nifanye.
Sema vipi uona kawaida kumaindi.
Acha mambo ya kike ndugu yangu wewe.
Uona kawaida kumaindi.
Mwangalie. Chukua basi hata jelo basi ukale kwa soda.
Unakilika jelo kwa jelo siachi.
Kama jelo chukua, mwangalie.
Jana kawaida kumaindi. Sema fresh.
Ona baki hivyo hivyo.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo tu, kwema?
Ah, kwema, haya za nyumbani.
Salama.
Karibu baba.
Asante. Bila shaka hapa ndo kwa Bibi Asha.
Eh, ndio mie.
Ah, okay, basi nimefika.
Karibu.
Asante bibi yangu.
Eh, ngoja nikachukue kiti.
Hapana mamangu, hata hapa panatosha pia.
Ah, ngoja nikachukue kiti baba kae.
Usijali mamangu, ngoja nipumzike kwa hapa hivi. Na pako vizuri pia.
Ah, babangu asante.
Ah.
Haya baba za nyumbani.
Huko nzuri tu mamangu.
Nashukuru.
Sijajua nyie huko.
Ah, tunashukuru Mungu. Vipi maendeleo huko?
Mungu anasaidia.
Tunashukuru.
Mungu anasaidia.
Karibu sana baba.
Asante bibi yangu. Unanikumbuka bibi?
Hapana. Sijaiona kabisa hata hiyo sura kwa kweli.
Mzee Mabuba unamkumbuka?
Mzee Mabuba huyu?
Mzee Mabuba kama unamkumbuka.
Eh, namkumbuka sana.
Basi mimi ndo mtoto wake.
Unaitwa nani we?
Brighton.
Ah! Maskini Brighton umekuwa mkubwa na hivyo.
Sasa unajua ni kitambo sana.
Mkubwa sana yani.
Ni kitambo. Mwenyewe nimekuja huku yani ningepotea kabisa. Sema nimefanya kuulizia, nilikuwa nimeagizia kwa biashara. Ah, kila nikiuliza kumbe ni mwenyeji sana.
Umekuwa uko bonge mnene. Eh, karibu sana baba.
Asante bibi yangu.
Haya za nyumbani.
Nzuri tu. Basi nilikuwa nimeagizwa maana mzee anaumwa sana, mzee Mabuba.
Eh, nini zaidi?
Tumezunguka kwa waganga wa kienyeji, mahospitali imeshindikana. Lakini hivi karibuni tukapata mtaalamu wa tiba za jadi ambaye ni mganga kienyeji. Ndio akatupa maelekezo kwamba ili mzee aweze kupona, basi kuna dawa ambayo iko ndani kwenye mji wetu wa zamani. Kwa hiyo inatakiwa itolewe mule ndo mzee aweze kupona.
Baba, ile nyumba watu wanavyoiogopa. Huyo mtu anayeingia mle ndani babangu ni nani? Maanake sehemu yote hii ile nyumba watu wanaiogopa. Hakuna mtu anayesogelea, hakuna mpangaji, hakuna jirani.
Ona ndani ilivyojaa majani yamejaa pembeni kote, hamna mtu anayelima. Ile nyumba ina ushirikina sana. Sasa yule mtu anaingia ndani ni nani?
Ah, bibi, nyie ni wazee wa zamani. Na jambo likishafika kwa mtu mkubwa, hamna kinachoshindikana. Natumaini kwamba mavi ya kale hayanuki. Wahenga walishasemaga, mbona ndo nyie. Sasa unaweza kutusaidia kitu kimoja.
Hapana.
Sio lazima mtu wa hapa au ni wa hapa karibu au wa wapi. Haijalishi sana ni wa mbali, wa karibu, sehemu yoyote ile. Atakayeweza kuwa tayari kuingia tu na kutoa hiyo dawa mule ndani na kutufikishia siri mzee akapona, basi ile nyumba pamoja na mji mzima ni wa kwake. Hayo ndo maagizo nilikuwa nimeweza kupatiwa.
Nitahangaika maana mtu ukimwambia namna anajitosa. Atajitosa ataenda, maana kwa vile nini apate ule mji. Ataweza kujitahidi, atapatikana.
Basi bibi, tunashukuru sana kwa msaada wako ukiweza kutusaidia tukafanikiwa juu ya hilo.
Ataweza. Nashukuru.
Ah, bibi, ngoja mimi nikuache.
Utafanikiwa tu. Poleni sana. Nitajitahidi babangu.
Sawa bibi yangu, ila naomba utusaidie kwa namna hiyo hapo, maana hamna msaada mwingine zaidi ya kufanya hivyo. Na shida yetu si ni mzee apone.
Sawa. Nimeshukuru. Basi nitajitahidi.
Sawa bibi yangu, basi ngoja mimi nikuache.
Dada vipi?
Hamna kaka.
Hamna vipi sasa? Eh? Sio kawaida yako kwa hivyo.
Hamna.
Mi sio mgeni na wewe. Na sio mnyonge kiasi hicho. Tatizo nini?
Hamna kaka.
Unafikiri unavyoficha ndio utaondoa tatizo? Eh?
Kaka, mimi baba alikuwa amenituma dukani.
Eh. Eh.
Sasa hela imepotea.
Shilingi ngapi?
Ilikuwa ni 2000.
2000. Basi haina shida. Hii ni ya baba. Sawa? Utampa alichokupa alichokuagizia, sawa? Alafu na hii pia, hii ni ya kwako. Sawa? Hii utanunua utakachokijisikia wewe mwenyewe, sawa?
Haya, asante kaka.
Ah, sina stress dada.
Haya.
Sasa ukifika msalimie baba.
Haya.
Mwambie namsalimie.
Haya.
Mjumbe tulionao sisi tumekuja, huyu bwana mtoto wa mzee Mabuba
Naam. Aha. Huyu kijana ndo mtoto wa mzee Mabuba? Yupi huyo? Eti huyu ndo Brighton?
ndio huyo huyo alikuwa mdogo wakati ule.
Ah. Bwana, za siku nyingi bwana.
Ndo mimi mzee wangu. Nzuri kabisa.
Upo?
Nipo mzee wangu.
Ah, alo miaka mingi. Yaani huyu kijana nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa namuona ni nimemuona kwao pale ni mdogo sana yaani mara hii umekuwa hivi?
Si unajua ni muda hata hivyo kitambo sana.
Kweli miaka mingi.
Sasa baba, mzee Mabuba anauma vibaya sana, anaumwa
Eh? Anaumwa?
sana sana, wamehangaika mahospitali, madawa ya kienyeji, mpaka wapi, imeshindikana. Sasa wameenda kwa mtaalamu. Kuna mtaalamu mmoja akaambia dawa iko kwenye ndani yake, nyumba yake aliyotoka hiyo hiyo kuna dawa.
Ile nyumba waliohama. Ile nyumba ambayo tishio katika eneo hili.
Lakini sasa
Ile habari yake sio ya kuniambia. Mimi nafahamu. Ile nyumba ni hatari.
hiyo hiyo, kwa hiyo ikishatolewa mle ndani kwenda kumtengeneza, hajambo, hana tatizo, lakini bila hivyo utamkosa.
Ile nyumba hatari.
Sasa
Ile nyumba Sidhani kama ina ngoja nikusikilize.
Sasa kuna baba mmoja kajitolea, kishajitolea, anaingia anachukua ile dawa, wanaenda kumponyesha yule baba wa watu.
Kuna mtu kajitolea.
Na baba huyu hapa,
Huyu kijana.
huyu huyu, yani yeye kajitosa, kasema kwa vile ile nyumba ukishachukua, yani kila kitu cha kwako.
Wewe. Kama hivyo.
Sasa tumekuja kuweka ushahidi kwako baba. Atakuja chukua, atachukua ile dawa, atapona. Akienda kule watamzingua. Kwa sasa tumekuja kwa mjumbe tuweke ushahidi na mbele ya mtoto wake. Uchukue makaratasi ndani, uandike. Huyu anapoenda kuchukua dawa kule, anapelekwa kule, akishapona apewe mzigo.
Kinachotakiwa we bwana Brighton, huyu bwana anauza roho yake na maisha yake. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba ahadi zenu mlizoziweka ziende kama ilivyo. Isije kwamba anaenda ndani mule, anaenda anachukua kitu mlichomtuma, alafu baadaye mzee anafanikiwa, mnashindwa kutekeleza ahadi zenu. Mtakuwa mjamfanyia vizuri. Sasa basi, siku hizi bwana kila kitu na maandishi. Madhali mmeelewana, mimi sina shida, siwezi kuweka kipingamizi chochote, isipokuwa tu ni kwamba kinachotakiwa maandishi, muandikishiane. Tayari huyu bwana anakwenda ndani mule, anaenda anafanya kama mlivyomwagiza, akitoka salama, mzee amepata nafuu, huyu mnampa cha kwake. Sawa, kama vile mlivyokubaliana kwenye maandishi. Sawa?
Ndio hivyo.
Sawa. Sawa, mimi ngoja basi nichukue hapo makaratasi ili musaini saini.
Haya.
Madhali bi mkubwa upo hapo, wewe utakuwa shahidi. Basi nafikiri hakitoharibika kitu.
Jamani ndugu zangu, nashukuruni sana kwa msaada wenu jamani mlionipatia. Kwanza shukrani zaidi ziende kwa kijana wetu hapa aliyojitolea kwa ajili ya kupata dawa ya kumtibu mzee wetu. Ila shukrani zaidi kwa bibi yangu hapa, Bibi Isha, pamoja na mzee tule nao hapa. Nashukuruni sana kwa msaada wenu. Kwani nilishatoa ahadi kwamba endapo kijana huyu atafanikisha zoezi hili hapa, basi kuanzia sasa hii nyumba pamoja na eneo lote hili itakuwa ni mali ya kijana wetu huyo hapa. Kwa hiyo basi naomba muamini hivyo kwamba kuanzia leo atakuwa ni jirani yenu pia huyu hapa, na mimi nataka niwaishe dawa niende kwa ajili ya kumtibu mzee Mabuba. Jamani mimi niwaache tu kwa usalama jamani.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Ah.
Sana Brighton.
Safari njema. Haya.
Ngoja kidogo. Basi manini brother? Nipate 10,000 kidogo.
10,000. Eh bwana, hii hapa.
Asante. Tuko pamoja.
Okay kaka.
Jamani, mimi nimekuja. Dhumuni ya kikao hiki, Dea ana mazungumzo kuongea na nyinyi. Ilibidi aje na mjumbe, lakini mjumbe alitoka. Dea, karibu.
Asante sana. Jamani, nimekuja hapa kwa lengo na madhumuni ya kuongea na familia yangu, ndugu zangu, baba pamoja na mama. Kiukweli ni mambo mengi sana yaliyotendeka hapo nyuma mpaka ikafikia stage ya baba na mama na familia kwa ujumla na ndugu zangu kuishi katika mazingira magumu vile. Mimi sikuwepo, ila haya yote aliyatenda baba. Sina cha kuwalipa kwamba nifanye jema gani ambalo ningeweza kuwalipa ili mradi nifute dhambi za baba, ila nimejitoa kwa hali na mali, ile nyumba kule pamoja na lile eneo lote, baba na kukabidhi, itakuwa ni mali yako pamoja na familia yote kwa ujumla na ndugu zangu. Nimetoa kwa moyo mweupe, sina kinyongo, sintakuwa na kinyongo hapa hadi akhera. Na nimeongea hivi kwa sababu gani? Ni mengi aliyotenda babangu, na siwezi, yani sina uwezo ya kuzuia dhambi zozote alizoweza kutenda baba yangu kwako. Sasa basi, nimeona nichukue nafasi hii ndogo tu iwe kama faraja kwangu na kwenu pia, ili nyinyi muishi kwa amani na mimi pia niishi kwa amani. Naona maisha ya chuki na masimango na manyanyaso ndani yake, mimi binafsi si mazuri. Baba, mama, Biasha na ndugu zangu wote kwa pamoja, kile sasa hivi itakuwa ni mali yenu. Kuanzia sasa hivi ni maamuzi yenu yoyote mtakayoamua kuuza, kukaa, kuiacha, hiyo ni juu yenu. Mimi tena pale sina changu, ile baba ni mali yako. Ningekuja na mjumbe hapa kama hapo awali Biasha alivyozungumza, lakini kutokana na mjumbe hayupo, nimeona bora nichukue Biasha awe kama shahidi, iwe hapa mpaka kesho nitakapokufa, isiwe kwamba mwisho wa siku na mimi nikapata familia wakadai kwamba pale ni pakwao. Si kwangu na wala si kwa familia yangu ambayo nitakayoianzisha. Ile ni ya kwako baba na familia yako pamoja na kina Dumbala.
Asante baba, mimi nimekuelewa.
Ila kwa sasa sina cha kuongea. Sana sana sema asante sana. Wewe ni mwanangu nami ni baba yako. Kwa hiyo nasema asante sana baba. Eti mama unasemaje?
Sawa, haina shida. Na pia hata mimi kwa mtazamo wangu naona amefanya jambo la muhimu kwa sababu amefikiria yale ambayo yametokea tangia siku za nyuma na mpaka mateso tuliyoyapata yote. Kwa hiyo hana budi kutoa alichokuwa nacho. Na mimi nasubutu kusema umefanya vizuri, nashukuru kwa hilo. Asante sana, Mungu akubariki.
Umeona sasa mume wangu? Mmempigia majungu Dea, mwenzenu kapambana kapata bonge la jumba, sasa hivi anaringa tu.
Kama lengo kupata tu mke wako, kupata kupata tu. Ukipata matatizo umepata, ila kwa upataji ule,
Wewe umepata nini?
yani ungemuona Dea vile anavyotoka ndani kuja nje, matatizo aliyomkuta, wewe usingesubutu kabisa kumuona. Mimi vile nimenawa mikono kwa upataji ule, mimi niko lazi nibaki vile vile nisipate chochote.
Unajua wewe una akili. Mimi nimefikiri una akili, kumbe yani una akili kabisa.
Alafu mimi ningepo sina akili wewe nisingekuoa. Mimi na akili zangu timamu, ndio nimekuja kwenu kutoa hela baba hapa mmenikubalia.
Ah, mambo.
Kwa sisi machizi watupu manake.
Yaani wewe una akili kwa sababu ya nini? Baada na wewe upambane, uangalie familia yako, mnakaa eti mnapiga maji.
Kwa upataji ule kama wa Dea mimi niko lazi na nawa mikono. Yaani Dea upataji ule aliopata baada ya miaka mitatu mbele hawezi kuwa na akili timamu. Sababu wewe ulikaa nyumbani hujamuona kabisa siku ile anatoka Dea mle ndani, anatoka ndani kuja huku nje Dea siku ile. Ungemuona, yani ungemuona wewe mwenyewe akili ingekukaa sawa. Yaani hakuna kidume chochote ambacho anaweza. Na Dea hawezi kuwa timamu tena kiakili kwa matatizo yale.
Unajua unazingua.
Hasa nazingua nini?
Unajua tunaongea kitu hapa cha serious.
Wewe kumbe mtu wangu na wewe mvivu kufikiri. Hivi kwa mfano mimi ningeingia mle ndani, alafu matatizo yale ningenikuta, wewe ungekaida ungefurahi? Au sababu Eda inaisha mnataka kutolewa tena?
Ah, basi usiseme hivyo. Ah, wewe naye.
Na kwa wategemea Eda si inaisha na miezi yake unajua utolewa tena sababu mimi kipindi kwa ndo nishafunikwa tani 7. Wewe na akili wewe.
Jamani ndugu zangu, nimewaiteni hapa marafiki zangu na jamaa zangu wote mliokuwepo hapa, nimekuiteni hapa kwa maana kuna matatizo ambayo yalitokea kipindi cha nyuma kinachohusu baina mimi na Bwana Dea. Natumaini hakuna asiyekifahamu. Kwa hiyo nilipendelea kwamba leo ni siku pengine ya kuungana Bwana Dea. Maongezi zaidi yote atanimalizia bwana mdogo, mwanangu huyu. Atamaliza matatizo hayo. Tutajua tufanye vipi. Mwana mdogo, ongea bwana.
Nashukuru kwa ujio wenu, wajomba zangu, dada zangu, wadogo zangu na majirani zetu. Narejea kama aliposema baba hapo. Kwa kipindi kirefu katika hii familia tulikuwa na ugomvi. Baba na Bwana Dea walikuwa sio watu wa kuelewana, na majirani wengi mlikuwa mnaliona hilo. Na kama baba yangu kaamua kutambua kwamba kuna kosa ambalo lilitenda kwa ndugu yangu Dea, ni jambo zuri sana, kwa sababu Dea si mkosaji, mkosaji ni baba yake.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini haje kuhukumiwa Dea? Dea anakosa gani? Na mpaka kipindi Dea anapata matatizo, baba hakuwa mtu wa kumsaidia.
Sana sana.
Lakini kwa hayo yote baba kakaa na kufikiria kutokana na haya matatizo, akajikuta kwamba anachokifanya sio sahihi. Dea ni moja kati ya watu wenye ukoo wetu, lakini alivyokuwa anafanyiwa sivyo. Kwa hiyo majirani zangu, hata kama mlikuwa mnaliona hili, naombeni mtusamee. Hakuna binadamu yoyote anayekanyaga katika hii ardhi akawa mkamilifu. Binadamu wote sisi tuna makosa. Na napenda kumshukuru baba yangu kwa sababu katambua nini ambacho amekifanya. Raia wa pembeni hawakuridhika watuone sisi tupo katika hali hii.
Kabisa kabisa.
Baba na mtoto wanakuwa ni watu wenye chuki. Ndugu yangu Dea anateseka, baba anamuona.
Sana sana.
Kwa ndugu zangu, naomba mtuwie radhi, mtusamee. Haya ni makosa tu.
Yaliyotupitia sisi wanadamu. Nashukuruni sana kwa ujio wenu. Nashukuru sana ndugu zangu.
Naomba Dea mwanangu, naomba kuanzia sasa wewe ni mwanangu. Mtoto wa mdogo wangu ni mwanangu. Kuanzia sasa ni mwanangu, naomba nisamehe kwa yale ndiye afanya yote kwako. Kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Tusameheane hivyo mwanangu.
Nashukuru sana baba, mimi sina kinyongo na wewe.
Nashukuru.
Sikuwa na kinyongo na wewe.
Nashukuru.
Na wala sidhani kama ningekuwa na kinyongo na wewe kwa hapo baadaye. Kama makosa alishatenda baba yangu hapo nyuma.
Nashukuru sana.
Wewe ni baba yangu. Pamoja na Dumbala pia ni ndugu yangu. Na waliobaki wote ni ndugu zangu pia. Sidhani kama nitaweka kinyongo na ndugu zangu. Na kwa mila na desturi ya Waafrika si rahisi kwa mzazi kumwomba msamaha mtoto.
Inawezekana baba. Baba ndio mwenye makosa.
Bali mtoto ndo anapaswa kuomba msamaha kwa baba. Tambua, mimi napaswa kuomba wewe msamaha. Baba,
Naomba tusameheane mwanangu.
naomba unisamehe sana baba.
Hapana, au tusameheane. Tusameheane. Yameisha, tukae kwa amani mwanangu. Wewe kuanzia leo ni mwanangu.
Kwa shida baba. Shukuru sana.
Unafika nyumbani na mimi nakuja kwako kama kawaida, wewe ni mwanangu. Yale yote yameisha mwanangu. Amani sana.
Naomba nisamehe mamangu.
Nimekusamehe, karibu.
Yalopita si ndio tugange yajayo.
Nashukuru sana.
Nisamehe sana rafiki yangu.
Shukuru sana kwa sababu sisi wote ni binadamu, hakuna aliyekamilika.
Sawa, nashukuru.
Ila na mimi nina langu la kuongeza. Sina budi kusema kama nina furaha sana juu ya hili lililotendeka, na ninatoa chozi sio kama kwa hasira au kwa mauzi, hapana. Natoa chozi kwa furaha kwa hili lililotendeka, maana familia yetu ilikuwa ishavurugika, ilikuwa haina amani familia yetu.
Imeshaharibika tayari sasa.
Tulikuwa tumefarakana kiasi kwamba kila mtu anakosa amani. Hivyo sina budi Dea kumwambia ashikane mkono tena na shemeji ili amani kurudisha tena dada. Dea, naomba usimame tena. Asante Mungu, maana umetuona kwa ile tatizo lililotokea.
Asante.
Asante Mungu kwa mara nyingine, naomba utulinde kwa maisha yetu ambayo tunaendelea kuishi katika familia hii. Naomba utulinde katika maisha yetu.